Asante Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu mwema wa mbinguni. Ni watoto wako unayetufahamu zaidi, tunakusihi tusamee dhambi na mapungufu yetu. Tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu na uliokusudia kulitenda leo, litende kwa kututumia sisi tulio wadhaifu, ili jina lako likatukuzwe mahali hapa. Kwani tumeomba tukiamini katika jina lake Yesu, amina. Tukimbie, tukimbie. Jana tulimaliza bila kufikia mwisho wa mafungu kama mawili ambayo yalikuwa yamebaki, na tulikuwa tunajaribu kuangalia Mungu anaposema alinena maneno haya, anawaambia wana wa Israeli, na wengine wakasema amri kumi ziliandikwa kwa wana wa Israeli. Jana tukajifunza na Biblia ilituonyesha kabisa neno Israeli ni jina aliyoitwa Yakobo, na tafsiri yake aliyeshindana na Mungu akashinda. Na Mungu alianza kuchagua mtu mmoja, baadaye ikawa familia, kisha ikaja kuwa taifa, na sasa ni ulimwengu mzima. Ndio maana hata baadhi ya mafungu yalituonyesha kwamba amri ni za wote. Mungu anasema kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie, na sio ili kila aliyetoka Misri. Lakini pia yako mafungu mengine mengi yanayoonyesha ya kwamba amri za Mungu sio tu kwa Waisraeli waliotoka Misri, ila Waisraeli wa kiroho waliofanywa kuwa wana kwa kumtii na kumkubali Mungu. Tukamwona jana Kornelio ambaye hakuwa Muisraeli, lakini naye pia alistahiki na akafundishwa, na hata Petro akasema kabisa ya kwamba Wayahudi hawakuwa na tabia ya kuchangamana na watu wengine, lakini ujumbe wa Kristo Yesu kwa wokovu ni wa wote. Lakini pia fungu ambalo tulilibakisha jana unaweza ukaliandika ukalisoma, kitabu cha Matendo ya Mitume 8:27, 29, 35 mpaka 37. Kuna kisa cha habari ya mtu mmoja humo ndani anaitwa Filipo, aliyetumwa kuonana na mtu aliyetambulishwa kwa jina la Kushi. Kushi kwenye Biblia ni watu wanaotokea bara la Afrika na ni watu weusi. Na huyu Kushi alikuwa anatokea Ethiopia. Na huyu Kushi alikuwa amekaa kwenye gari yake. Miaka ya nyuma gari ilikuwa ni punda punda na kakokoteni nyuma, akijifunza chuo cha Nabii Isaya pasipo kukielewa. Na alipokuwa akielewi chuo cha Nabii Isaya, ndipo Filipo akasogea pembeni yake na kuanza kumfundisha. Na wakiwa njiani, huyu rafiki akaelewa, akamuuliza Filipo, naweza kufanya nini ili kuweza kubatizwa? Filipo akamwambia, ukiamini unabatizwa. Na huyu Kushi akabatizwa. Ikiwa amri ziliwahusu tu Waisraeli, basi Kushi asingalikuwa na haja ya kubatizwa. Nisikilize vizuri, amri kumi za Mungu hazituokoi. Amri kumi za Mungu ni sawa na kioo unapojitazama nyumbani. Haijawahi kutokea na haitatokea kioo kikakusaidia kutoa uchafu ulio machoni mwako, isipokuwa kioo kinakuonyesha uchafu ulio machoni mwako, lakini kuutoa ni jitihada zako mwenyewe. Na ndio maana Warumi anasema 7:7 ya kwamba tusingalitambua dhambi pasipo kuwapo sheria. Leo hii ili ijulikane nimekosea, ni lazima nienende kinyume na utaratibu uliowekwa. Ili nihukumiwe kwa kosa, ni lazima nikosee. Ikitokea nikahukumiwa kuua, ni kwa sababu niliua. Kitendo cha kuua ni kosa la kuvunja sheria inayosema usiue. Adhabu yake ni ipi? Ni jela, kifungo cha miaka yote, ama kunyongwa mpaka kufa. Na Mungu anasema hivi, anayekiuka taratibu zake hukumu ilikuwa kifo cha milele. Lakini Yesu kwa kutupenda amekufa kwa ajili yetu, na ndio maana leo tunajifunza ili tuelekee kwake, tumtii yeye na kufata maelekezo ambayo Yesu anahitaji tuyafanye. Na nisikilize vizuri, ndiye Mungu aliyetuumba sisi duniani. Ni heri kumtii na kumsikia yeye, maana ndiye mmiliki na mtawala kuliko kitu kingine chochote kile katika huu ulimwengu tunaoishi. Leo kwa muda huu mchache Na tutakwenda spidi. Leo natamani tuangalie kwa nini watu waseme sheria sio zetu sisi, sheria ziligongelewa msalabani, sheria hazikuokoi. Na hata mimi nakubali kwenye pointi hiyo ya kwamba sheria hazimuokoi mtu na hazitamuokoa yoyote, ila sheria ni maadili tunayoweza kujua namna tunavyopaswa kuishi kulingana na utaratibu Mungu aliyouweka. Leo hii sababu ya watu wengi kuzikataa sheria ni kwa sababu kuna sheria ambazo wao hawazifati na ziko katika Biblia, na ikitokea wakiikubali sheria wataulizwa, kama mnazikubali sheria mbona hiki ninyi hamkifanyi? Na sio sheria ni nyingine, ni Kumbukumbu la Torati 20 fungu la 8, msomaji. Sole Kutoka, samahani, Kutoka fungu la 8 mpaka la 11 linasema, ndio
Kutoka sura ya 20 neno linasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
ikumbuke, hiyo ni ya amri ya 4, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku sita fanya kazi,
Kama Mungu alivyofanya kazi siku sita, na wewe siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote.
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Saba, hiyo siku ya saba sio ya mtu, sio ya dhehebu, ni ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe,
Siku hiyo Mungu aliagiza usifanye kazi yoyote.
wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Mwana wako, binti yako, mtumwa wako, mjakazi wako, ndio nam.
Maana kwa siku sita
Sababu ya Mungu kusema uishike Sabato ni hiyo aya inayosema, kwa maana kwa siku sita
Bwana alifanya mbingu na nchi
ni yeye mwenyewe Mungu aliumba mbingu na nchi na bahari, ndio
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
yeye mwenyewe aliyeumba, ambaye mimi na wewe tunamwabudu, alistarehe siku ya saba,
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
tena akaibariki akaitakasa. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo siku ya Sabato sio siku ya dini fulani, sio siku ya dhehebu fulani, ni siku ya Mungu. Na imetokanaje? Ni siku ambayo Mungu mwenyewe aliumba, lakini siku hiyo yeye alipumzika na aliowaumba walipumzika pamoja naye, na anaagiza siku hiyo wale wote wanaomtii na kumheshimu na kumtegemea yeye, siku hiyo wapumzike.
Amina.
Mwanzo 2:3.
Neno linasema Mungu akaibariki siku ya saba
Ndio katika uumbaji Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo eti Mungu mwenyewe alistarehe.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote
Mungu mwenyewe akaacha kufanya kazi yake yote.
aliyoiumba na kuifanya.
Fungu la pili hapo hapo.
Fungu la pili, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Ndio, ndio, ndio. Hii siku ya saba, nisikilize vizuri, Mungu aliiweka kama ishara ya kumfanya kila anayemwabudu akumbuke, ninayemwabudu aliumba siku sita na ya saba akapumzika. Ni kielelezo cha kukubaliana naye na kukubali utaratibu ambaye huyu Mungu aliuanzisha. Waibrania 4, msomaji, fungu la 4.
Waebrania sura ile ya 4
Asamani Kutoka 31:17.
Kutoka 31:17, neno la Bwana linasema,
17 inasema ndio
ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele,
hii Sabato ni ishara inayoonyesha mahusiano kati ya yeye Mungu na sisi. Ni
kwani kwa siku sita
kwa sababu siku sita.
Bwana alifanya mbingu na nchi.
Kwa hiyo ni ishara, ni ishara ambayo inatuonyesha uumbaji. Nimewahi kumkuta mtu anawafundisha watu, anasema kwamba uumbaji haukuwa wa siku sita. Mungu aliumba zaidi ya siku sita. Siku moja inawakilisha miaka milioni, Na nikakuta kabisa paka kwenye mitandao eti siku moja ni miaka milioni iliyopita. Sasa hebu mimi na wewe tukubaliane, siku moja ni miaka milioni, sawa? Mti huu mti unaoona huu uliumbwa siku ya tatu. Haya, kutoka siku ya tatu mpaka ya nne linaumbwa jua ambalo mti unakula kwa kutumia jua, na kitendo hicho kinaitwa photosynthesis. Kutoka siku ya tatu mpaka siku ya nne ni miaka milioni. Mti ungekuwepo?
Ungekufa tu.
Ungekufa. Kwa nini? Usingejitengenezea chakula chake. Tukubali sawa, sawa ni miaka milioni. Hivi mti huu kuzaliana, kinachosababisha uzaliane ni wadudu, na kile kitendo kwa Kiingereza wanaita pollination. Wadudu wameumbwa siku ya tano, hivi miti ingezaliana? Sawa, mwaka mmoja, siku moja ni miaka milioni, sawa. Unajua kama siku moja ni miaka milioni, mpaka leo hii dunia yetu ina siku 6,000 tu na kitu hapo. Ina maana mpaka leo hii hakuna sabato, haijafika bado. Mpaka leo hii haijafika, tunaisubiria. Maana dunia yetu tangu iwako mpaka sasa miaka 6,000. Kama ni miaka milioni tangu uumbaji umeisha na Adamu akaishi na akatenda dhambi na akamwasi Mungu, mpaka leo inakadiriwa ni miaka 6,000 na kitu. Kwa hiyo bado hatujafika hata milioni Kwa hiyo mpaka leo tunaisubiria, haipo sabato.
moja.
Kwa hiyo usije ukatiwa ujinga na watu wanaosema vitu ambavyo havileti maana. Sabato ni siku ambayo Mungu mwenyewe alipumzika na aliacha kufanya kazi yake yote. Waibrania 4 fungu la 4.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba.
Mungu alistarehe siku ya saba.
Akaziacha kazi zake zote.
Akaziacha kazi zake zote. Nisikilize, hata Ibrahimu, hata Yakobo, hata wana wa Israeli, kizazi kilichotokana na hizi familia, nao waliishika sabato wakiwa safarini. Kutoka, msomaji.
Ndio.
16:22.
Kutoka 16 mstari wa 22.
Nenda spidi mpaka 30.
Neno linasema, basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu.
sema, ndio Siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu.
Kila mtu pishi mbili.
Kila mtu pishi mbili.
Na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa.
Ndio.
Akawaambia, ndilo neno alilolinena Bwana.
Ndio.
Kesho ni starehe takatifu.
ndio Kesho ni starehe takatifu.
Sabato takatifu.
Sabato takatifu Kwa Bwana.
kwa Bwana. Okeni mnachooka.
Okeni mnachooka.
Na kutokosa mnachotokosa.
Ndio.
Na hicho kitakachowasalia jiwekeni kilindwe hata asubuhi.
ndio 24.
24. Basi wakakiweka hata asubuhi kama Musa alivyoagiza.
Ndio.
Nacho akikutoa uvundo wala kuingia mabuu.
25.
Musa akasema, haya kuleni iki leo, kwa kuwa leo sabato ya Bwana.
ndio, ndio Ndio.
Leo hamtakiona nje barani.
26.
Siku sita mtaokota.
Siku sita Mungu aliwaambia wana wa Israeli waokote chakula wakiwa jangwani.
Lakini siku ya saba ni sabato.
ndio Tena sio ya Waisraeli, sio ya Wasabato, ni ya Mungu mwenyewe.
Siku hiyo hakitapatikana.
Siku hiyo Ndio.
Ikawa siku ya saba, wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione.
ndio, wale Wapingaji wakasema hapana, sisi na siku ya saba tunaenda.
Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini?
Bwana akamwambia Musa, Mungu anasema mtakataa kushika sheria zangu na maagizo yangu hata lini? Lini? Hata leo duniani wako watu ambao bado hawashiki maagizo na taratibu za Mungu. Kama Waisraeli waliambiwa hivi, maana okoteni kila siku kila siku, lakini siku ya Ijumaa ambayo ni ya sita okoteni zaidi ya mara moja. Kuna mtu anajiuliza, umejuaje Ijumaa ni ya sita? Wewe endelea kwenda pamoja na mimi tu, tutafika mwisho. Okoteni mara mbili, maana siku inayofuata ni Sabato. Siku hiyo hakitakuwepo chakula, na maagizo hayo yametoka kwa Mungu na anaongea na aliowaumba. Lakini wako wakaidi, wakakataa, wao wakapinga, wakaamua kwenda, ndipo Mungu anawashangaa. Lakini nisikilize vizuri, hii Sabato sio tu duniani. Isaya 66 22 23, msomaji.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya.
Yaani hata hii dunia yetu ikiangamizwa, Mungu akaja akawachukua watu wake,
nitakazozifanya
katika mbingu mpya.
mpya na nchi mpya tutakaoishi wale tutakaomwamini na kumtii Mungu leo
zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
ndiyo, ndiyo,
Na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na sabato, hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
mwezi mpya, hata mwezi mpya, na sabato, hata sabato, wote Yaani hapo haijasemwa, hapo haijasemwa wanadamu wa Lutherani, wanadamu wa Romani, wanadamu wote, mpaka wapagani, ila waliomwamini na kumtii Mungu leo.
Amen.
Sabato haina mwisho. Yaani wanaoikwepa sasa ndicho kielelezo cha uumbaji wa Mungu hata katika mbingu mpya na nchi mpya. Nina hilo somo mbeleni, hata usiwe na wasiwasi. Nitakwambia habari za mbingu mpya na nchi mpya. Sabato takatifu, siku ya saba ya uumbaji wa Mungu. Hivi hiyo sabato ni siku gani leo kwenye dunia tunayoishi? Maana leo hii tuna Jumapili, tuna Jumatatu, tuna Jumanne, tuna Jumatano, tuna Alhamisi, tuna Ijumaa, tuna Jumamosi, na siku zinaendelea. Haipo inayoitwa Sabato. Lakini nisikilize, Biblia ina namna yake inavyoziita hizi siku, na sisi pia tulianza kuita hivi tulivyotawaliwa na Waarabu, maana mos kwa Kiarabu ni moja. Ndipo tukaanza kuhesabia hapo tulipotawaliwa miaka ya nyuma. Lakini Biblia haiiti Jumatatu, haiiti Jumanne. Wewe angalia, eti Kiswahili na Kiingereza neno moja linatofautiana. Jumapili Kiingereza Sunday.
Sunday.
Hakuna uhusiano. Sun ni jua, day ni siku. Jumapili ilipaswa itwe hivi kwa Kiswahili, Sunday ilipaswa itwe hivi kwa Kiswahili, siku ya jua, ambayo ni lini?
Ya jua,
Jumapili. Kiingereza yo anasema Sunday. Lakini Biblia yenyewe inazihesabu siku hivi katika uumbaji. Wale mliokuwepo nilizisema. Hebu tupite haraka haraka. Mwanzo 1:5, 8.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Ndiyo. Kisha
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Biblia ndivyo inavyoita siku. Nenda fungu la 8.
Fungu la 8 linasema Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ndiyo. Hivyo ndivyo Biblia inavyoita siku. 13.
13 neno linasema
Ndiyo.
ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
19.
19 neno linasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Ndiyo. 23.
23 neno linasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Hivi umenielewa siku zinavyoitwa kwenye Biblia? Kwenye Biblia haipo Jumatatu, haipo Jumanne, haipo Jumatano, unless otherwise iwepo Biblia itakayotafsiriwa kwa Kiswahili cha kisasa, wale watafsiri waamue kuingiza hizo siku. Lakini kwa Mungu yeye alikuwa anahesabu moja, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hakuwa na Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, hakuwa nazo hizo. Hivi sasa nini kitatusaidia kujua leo duniani siku ya ibada ni ipi? Maana wako watu wanasimama wanasema hivi, siku ya ibada ya Mungu ni Ijumaa aljama. Wako wanaosimama wanasema siku ya ibada ya Mungu ni Jumapili. Alafu kuna kundi la watu wachache wanaitwa Wasabato. Tena wameongezeka siku hizi. Nimewahi kusikia kuna Waadventista wa Sabato, kuna Wasabato Masalia, kuna Wasabato wanaitwa Malifoma. Ni kundi la watu wachache, wao wanaabudu Jumamosi. Sasa mimi na wewe tutajuaje siku ya Mungu ikiwa wako wanaosema ni hii, wako wanaosema ni ile? Je, ipi ya Mungu sasa katika dunia tunayoishi leo? Maana ziko nyingi. Nisikilize vizuri, siku zote saba ni za Mungu, ila ipo siku moja ambayo Mungu aliitenga kwa ibada, tena naita ni ishara kati yetu sisi wanadamu tuliomwamini yeye na kumtumaini yeye. Ametuwekea ishara ya ibada ya mahusiano kati yetu sisi na yeye. Je, ni siku gani hiyo? Marko 15:42.
Neno linasema hata ikisha kuwa jioni, jioni,
Sema, Ikishakuwa na ukumbuke siku ile inasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya nini?
ikawa Siku moja.
Hata jioni.
Kwa sababu ni maandalio.
Na hiyo jioni ilikuwa ya maandalio.
Ndiyo siku iliyokuwa kabla ya Sabato.
Na ikitoka siku hiyo inayofuata ilikuwa ndiyo Sabato.
Akaenda Yusufu, mtu wa Arimathaya.
Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, ndiyo,
mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anaotazamia ufalme wa Mungu, akafanya ujasiri akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu.
ndiyo, ndiyo, Akaomba mwili wa Yesu. Kumbuka hiyo siku ikiisha inayofuata Biblia imesema ndiyo Sabato.
Sabato.
Akauomba mwili wake Yesu. Endelea.
Lakini Pilato akastaajabu.
Pilato akastaajabu Amekwisha kufa.
kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida.
Akamwita yule akida.
Akamuuliza amekufa kitambo.
kwamba 45.
Neno linasema hata alipokwisha kupata ya hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti.
ndiyo, 46.
Neno linasema naye akanunua sanda ya kitani, akamtemsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika lile kaburi lililochongwa
akanunua sanda ya kitani, akamtelemsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika lile kaburi lililochongwa mwambani,
akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi,
akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. 47.
Magdalena, na Maria mama yake Yose wakapatazama mahali alipowekwa.
ndiyo, Wakaenda kujua wapi alipozikwa. Hebu tukubaliane tuliokuwepo hapa, Yesu alikufa siku gani? Leo hii tunaitaga siku gani?
Ijumaa.
Tena Ijumaa Kuu. Hatulagi Na sijui hilo andiko liko wapi kwenye Biblia.
nyama.
Nalitafuta linalosema Ijumaa tusile nyama.
mapokeo
We kuku amelostiwa yale yanaitwa makange, alafu na kapilipili kidogo na ugali wa dona na glasi ya mtindi baridi. Haleluya.
Amen.
Eti kuna siku inaitwa Ijumaa Kuu. Hiyo siku kwenye Biblia ndiyo siku ambayo Yusufu anaenda kuomba mwili wa Yesu akauzike. Huyu Yesu alikufa Ijumaa ya leo, ambayo Biblia inaiita siku ya maandalio ama siku ya sita ya maandalio, maana kesho yake ni Sabato. Na hivi nani hapa ajuagi sikukuu inaitwa Pasaka? Muda ututoshi. Hata siku moja natamani niiseme hii sikukuu. Sikukuu ya Pasaka. Tunasemaga Ijumaa Yesu amefanyaje?
Amekufa.
Amekufa. Na hatulagi nyama, wewe ni shahidi. Hatuli nyama siku ile. Kwa sababu Yesu anateswa, saa 9 anakata roho. Yusufu akaenda kuomba mwili wake, akaenda kaburini, akauzika. Na Biblia inasema hivi, wakina mama akiwepo Mariamu wa Magdala akaenda kupaona alipozikwa, ndo hapa. Kwa nini alienda kupaona? Ili iweje? Ili nini kitokee? Kwa sababu zipi? Na jiwe likafungwa na Yesu akazikwa. Kwa hiyo mpaka sasa tunakubaliana Biblia inaita siku aliyokufa Yesu ni siku ya maandalio ya Sabato. Ni siku moja tu, ikiisha hiyo inayofuata ndio ile siku ya saba ya uumbaji ambayo ni siku ya Mungu wetu wa mbinguni.
Amen.
Napenda Biblia haina umbea. Nisikilize vizuri. Niliwaambia wale mliokuwepo hapa, tangu sasa usinisikilize mimi mchungaji, lisikilize neno la Mungu.
Amen.
Luka 23:54.
Neno linasema, Na siku ile, ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
linasemaje? na siku ile
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya,
ndio wale wale Luka aliyosema walienda kuangalia.
Walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyoweka.
ndio,
Wakarudi, wakafanya tayari manukato.
ndio, Yani hiyo ni siku ya maandalio, wakatengeneza manukato na marhamu.
na marhamu, Na siku ya Sabato.
Alafu jioni jua lilipozama siku hiyo ambayo sasa imebadilika, maana siku kwa Mungu jua linapochomoza na jua linapozama.
Amen.
Siku imebadilika, sasa imeingia siku nyingine.
Na siku ya Sabato.
Na hiyo siku iliitwa nini?
Sabato.
Naam.
Walistarehe, kama ilivyoamuriwa.
wakapumzika Tena sio kama walivyotaka, ila Mungu wao wanaomwabudu alivyoamua.
Amen.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Kama uko pamoja na mimi nipungie mkono. Haya maneno sio yangu, ni hii hii Biblia yako ulionayo hapo mkononi. Biblia yako ulionayo hapo ulipoketi mkononi ndiyo inayoyasema maneno haya. Wakapumzika. Baada ya kupumzika, 24:1 Luka, asubuhi na mapema.
Neno linasema, hata siku ya kwanza ya juma.
Ndio. Ile siku aliyozikwa ilikuwa ni siku ya maandalio. Je, hii siku ya kwanza inatajwa kama Mungu alivyotaja kwenye uumbaji, siku ya kwanza? Ehe.
Hata siku ya kwanza ya juma, ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini.
Ndio. Ndio. Wale wakina mama ambao juzi yake waliliangalia kaburi, sasa wakaenda
wakiyaleta manukato waliyaweka tayari.
Yale manukato walioyaandaa sasa wanayapeleka kaburini.
Wakalikuta jiwe limeviringishwa mbali na kaburi.
Cha kwanza, lile jiwe lilokuwa limefungiwa kwenye kaburi wakalikuta limewekwa, halipo, liko pembeni.
Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
Wakaingia ndani ya kaburi Na hawakuona mwili wa Yesu.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao.
Ndio. Piga break niseme kidogo hapo. Hao watu wawili jamani, Osthazi alielezea hapa, malaika wakija duniani wanavaa maumbile yetu, hawaji kwa muonekano wao. Kwa nini sisi hatuwezi kusustain kuwaona? Hawa wakawatafsiri watu, kumbe ni malaika waliovaa mwili wa nani?
Wa binadamu.
Wakiwa ndani ya kaburi wakasema
wamevaa nguo za kumetameta.
Ndio.
Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifurifuri hata nchi,
maana wameshangaa kaburini kuna wageni wawili.
Hao waliwaambia, Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Wakawaambieje? Hiyo ni siku ya kwanza ya juma hiyo.
Siku ya kwanza ya juma. Hayupo hapa.
Hayupo hapa.
Amefufuka.
Amefufuka.
Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwako
Na alishawaambia tangu zamani
Galilaya.
Yesu alifufuka siku gani?
Siku ya kwanza ya juma.
Ehe, Pasaka inakuwaga ni siku gani ya leo?
Siku ya kwanza ya juma, Jumapili.
ambayo ni Ndio ukweli huo. Jumapili kwenye Biblia ndiyo siku ya kwanza ya juma.
Amen.
Jamani, sio mimi. Usije ukasema mimi ninasema. Biblia inasema. Na wewe shahidi. Hivi umewahi kuona Pasaka inaanzaga Alhamisi Yesu anateswa, Ijumaa Yesu yuko kaburini, Jumamosi amefufuka? Umewahi kuona?
Haipo.
Umewahi kuona siku ameamua Pasaka inaanza Jumatano?
Haitakuwepo milele.
Miaka yote Pasaka inaanza Ijumaa. Na nisikilize, hawakosei, wako sahihi, maana Ijumaa ni siku ya maandalio, Jumamosi Yesu amelala kaburini, Jumapili siku ya kwanza Yesu amefufuka. Kama Jumapili siku ya kwanza, Jumatatu
siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, ya saba, Sabato.
Jumanne Jumatano Alhamis Ijumaa Jumamosi Ndio siku ya Mungu na ndio ukweli wa Biblia, whether you like or not. Huo ndio ukweli wa hii Biblia. Siku ya Mungu ya kuabudu ni Jumapili.
Amen.
Niliwaambia mimi niliyesimama hapa, niliwaambia mimi nimewahi kusali Lutheran. Ndipo mahala ambapo nakuwa nikiwa na mama nilisali. Baadaye baba yangu mzazi, na leo bahati nzuri niko naye hapa kwenye mikutano. Baadaye baba yangu mzazi nilipomfahamu nikakuta ni Anglikana, nikawa isiwe tabu na mimi nikazama Anglikana. Zote ni Jumapili hizo. Haya, nikachukuliwa na mjomba wangu, niliwaambia kule Bagamoyo, Muislamu. Ananiambia ukitaka kuishi na mimi lazima Uislamu. Na mimi nitaenda wapi nikimbishia? Nikawa Muislamu miaka 4. Niliwaambia hapa mke wangu samani, niliwaambia. Nikakutana na binti wa Kilomani akaniambia ukinihitaji tuoane ingia kanisani. Sikubisha, sio kwa ajili ya Yesu, naitaka baby. Naitaka
baby.
Hapa hapa niliwaambia mimi kabla sijamjua Mungu nilikuwa na mambo mengi niliyoyafanya. Mojawapo, kama kuna mtu alikuwa mchezaji pia mzuri wa nyimbo, unione hivi hivi na babangu leo shahidi yuko hapa, ninanengua mimi. Naogopa tu sasa nikijaribu hapa nitapata shida. Nikakutana na walokole, haki ya nani, wale watu wanakwaya zao wakisema haleluya, amen, haleluya. Nikasema mniambii kitu na mimi nazama humo ndani. Nikaingia, na kama kuna mtu alikuwa mtaalamu wa kunengua, mpaka nikisema siendi kanisani, mchungaji ananiambia usikose, kuna shilingi 10,000, naenda. Maana anajua nikianza mpilinga zangu za kukatika kwenye wewe mwenyewe utasema tu amina.
Amina.
Kwa bahati nzuri, kila nilipokuwa nikijifunza na nikioji watu, nikioji hivi mchungaji wangu we, hivi hapa Sabato, nakumbuka mmoja wa viongozi aliniambia hivi, kiukweli Sabato ni Jumamosi.
Jumamosi.
Ila sisi tena, nakumbuka alinitajia hadi kitabu na nilikisoma. Ngoja nikutajie na wewe kama unacho ukakisome. Kitabu hichi kinaitwa Katekisimu Ndogo ya Kanisa Katoliki Jimbo la Songea, ukurasa wa 23.
Katekisimu
Kasome ukurasa wa 56, kasome ukurasa wa 66, kasome ukurasa wa 70, kasome ukurasa wa 71, kisha malizia 233.
6 70 71 ndio
Unasema vizuri, wanasema siku ya Sabato ni ipi? Ni Jumamosi. Jumapili ni siku hii Jumapili imependekezwa na hilo kanisa lenye hicho kitabu iwe siku ya kuabudu, lakini kiukweli kwenye Biblia haipo na hautaiona
haipo milele zote.
Alo, alo.
Yes. Yes.
Huo ndio ukweli niliokuambia tangu juzi, ya kwamba sasa tunaanza kuiuliza Biblia, sio mimi. Biblia inasemaje? Na watu wa namna hiyo Biblia imewaita hivi, 15 Mathayo 15 fungu lile la anzia la 7, la 8, la 9 linasema,
Enyi wanafiki, Ni vyema alivyotabiri Isaya
enyi wanafiki. Na Isaya alishatabiri habari za hao wanafiki.
kwa habari zenu, Akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya binadamu.
Anasema watu hawa wananiheshimu mimi Mungu, lakini kwa midomo, mioyo yao iko mbali nami, na wananiabudu bure, Mafundisho yaliyo maagizo ya nani?
Ya binadamu.
Kwa hiyo nisikilize, agizo la Mungu kwenye Biblia siku ya ibada Jumamosi.
Amen.
Yaliyobaki ni ya binadamu.
Ni Mapokeo.
Sasa kazi ulionayo ni maamuzi mikononi mwako. Na nisikilize vizuri, wokovu wa mtu hautegemei watu, ila ni wewe binafsi ukiamua. Na mimi nimeshangaa sana msomaji.
Ndio.
Mimi niliwahadisia hapa kwenye mikutano, mimi nilikuwa mtoto mbaya sana. Lakini huyu mjomba wangu aliyenichukua, jirani yake alikuwa mama mmoja anayesali Jumamosi. Familia pale walikuwa mimi hata watoto hawaruhusiwi kucheza na mimi kwa ile tabia yangu niliyowaambia. Huyu mama akanifundisha habari za Mungu, nikaamini, nikaanza kwenda kanisani siku ya Jumamosi. Siku ambayo niko kanisani, mjomba wangu akatuma wafungwa wale ambao miaka yao inakaribia kuisha waje wanipitie nyumbani, twende nao shamba tukavune mpunga. Walipokuja nyumbani mimi sipo, nipo wapi? Kanisani.
Kanisani.
Jioni niliporudi nikamkuta mjomba mlangoni amekasirika. Akaniambia umetoka wapi? Nikamwambia kanisani. Akaniambia chagua moja, Sabato au baki na taratibu zangu mimi. Hivi sijui kwa nini pindi unapoamua kumfata Mungu wa kweli ndipo changamoto zinapoanza maishani. Hata kuna wengine walitengwa na wazazi wao. Hata kuna wengine walifukuzwa na wazazi wao. Mimi nakumbuka mjomba aliponiambia chagua, utabaki na hiyo dini yako Sabato uondoke. Na kipindi ananiambia niondoke, mama yangu amelala mauti, na nikisema naondoka sijui naenda wapi, maana sina kwa kwenda. Nakumbuka nikaenda kwa yule mama aliyonifundisha hii imani. Nilipomhadisia yule mama akaniambia, mwanangu, huu ndio wakati wako wa kusimamia imani yako. Nikaanza kushangaa. Nilitegemea yule mama angeniambia beba begi lako, beba nguo zako, hamia nyumbani. Nikaamua kufunga na kumuuliza Mungu, hivi huku nilipoamini ni sahihi? Na kama ni sahihi, hizi changamoto zinatokea wapi? Siku ya Ijumaa nikamgongea mlango mjomba usiku, nikamwambia mjomba, kesho mimi naenda kanisani. Na ukumbuke aliniambia hivi, ukienda kanisani beba na kila kilicho
chako.
Ngoja nikwambie Mungu alivyo mkubwa. Yule mjomba alinijibu hivi, ukienda kesho niombee na mimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize, wokovu wako sio wa ukoo wako, sio wa dhehebu yako, sio wa dini lako. Wokovu ni mtu binafsi na Mungu wake.
Amen.
Hebu nikimbie. Naona muda unanikimbia na dakika 17. Hebu nikimbie niende spidi kabisa. Hivi huyu Yesu tunayemwamini na nimemfundisha sana kwenye hili juma, yeye alisali siku gani? Luka 4:16.
Neno linasema akaenda Nazareti.
ndio, Yesu akaenda Nazareti, Alipozaliwa na kulelewa, alipolelewa, na siku ya Sabato
hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Maana desturi ni kawaida yake, kila Jumamosi anaenda wapi?
Kanisani.
Yesu mwenyewe alienda siku ya Sabato, na leo Biblia imetuelekeza, na kwa kupitia mfano wa Pasaka tulionayo tumejua kabisa Jumamosi ndiyo siku ya Sabato. Na kama we ni msomaji mzuri, nenda kanunue kamusi ya Kiswahili, kaangalie neno Sabato tafsiri yake ni nini. Hautakuta Jumapili tena, utakuta wanasema kabisa ni Jumamosi. Wao wanaongeza tu ya Wayahudi, ni siku ya ibada, wao wanaita ya Wayahudi. Lakini nimekutajia jana historia ya Israeli ambao ndo Wayahudi, maana yake ni nini? Kwa hiyo nenda hata kwenye kamusi ya Kiswahili utakuta kabisa Sabato ni Jumamosi, na Yesu mwenyewe akaenda kusali siku ya Jumamosi. Nisikilize, sio tu Yesu, hata wanafunzi wake. Matendo ya Mitume, msomaji, 16:13.
Neno linasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tulidhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Ndio. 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 Ndio.
Tukaketi, tukasema na wanawake tuliokutana nao pale.
Yaani hata siku ya nini?
Ya Sabato.
Wanafunzi wenyewe walisali siku hiyo. 17:2.
17:2 neno linasema, Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake,
Linasemaje? Paulo Sio Yesu tu, hata Paulo ilikuwa desturi yake.
Akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko, Sabato tatu.
Akaingia mule walimo, akajifunza nao kwa maneno ya maandiko. Sio sabato mbili tu, aliishi pale wiki tatu na sabato tatu alikuwa ndani ya sinagogi.
Amen.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Paulo mwandishi wa vitabu vingi. Unajua Paulo anafananishwa na Isaya, ndio wasomi wakubwa katika Biblia. Ndiye aliyeandika kitabu mara tu baada ya kitabu cha Matendo, kitabu kinachofuata Warumi ni Paulo. Korinto wa kwanza wa pili Paulo. Yeye naye aliabudu siku ya Sabato. 18:4.
Neno linasema akatoa hoja zake katika sinagogi,
Ndio. Akatoa hoja zake katika sinagogi Kila Sabato.
kila Sabato.
Na ukumbuke kila ninavyosema kila Sabato ni Jumamosi, na Biblia imetuthibitishia kwa siku zetu za leo ni Jumamosi. Yakobo anasema hivi 2:10-11 Yakobo.
Neno linasema, Maana mtu awaye yote,
Hebu sikiliza vizuri. Maana mtu awaye yote
atakayeshika sheria yote,
atakayeshika hizo sheria zote za Mungu,
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akakosea katika moja, Amekosa juu ya nini?
amekosa juu ya yote. Kwa maana amekosa juu ya yote.
Kwa maana
Kwa maana yeye aliyesema usizini,
huyo huyo Mungu aliyesema usizini, ndio
pia alisema usiue.
Alisema usiue.
Basi japokuwa ukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Ndio. Kwa hiyo ukishika amri 10 zote ukaacha moja, wewe unavunja sheria za Mungu. Ziko ngapi? 10. Ya kwanza tumwabudu Mungu mmoja. Ya pili achana na sanamu. Ya tatu, jamani, si tulikuwa wote hapa?
Usitaje bure jina la Bwana Mungu.
Ya nne ndiyo hiyo ya Sabato. Eti ukizishika zote ukaacha moja ni sawasawa na bure. Siku ya ibada ya kweli ya Mungu iliyopo kwenye Biblia, neno takatifu la Mungu wetu wa mbinguni, Jumamosi ndiyo siku ya Sabato. Leo ikiitwa Jumamosi. Msomaji, Mathayo 5:17-18.
Neno linasema, Msizani ya kuwa nalikuja kuitengua torati au manabii.
Linasemaje? Yesu anasema msizani ya kwamba nilikuja kutangua torati ama manabii.
Ra.
Raha.
Sikuja kutengua, bali kutimiza.
Sikuja kabisa kufanya hiyo kazi, Ila nimekuja kutimiza.
Kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana amini amini nawaambia,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitafanya nini?
yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka, Haitaondoka, Hata yote yatimie.
Haitaondoka. Unajua? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo torati, ukisema Taurati, Wayahudi unajua wenzetu wana neno Toraha, ni vitabu vile vitano vya Musa, lakini ndani ya hivyo vitabu kuna amri 10 za Mungu. Hata yaiweje hawezi kugeuka Mungu. Na nisikilize unayenisikiliza, Mungu wetu sio kigeugeu. Niliwaambia hapa, wala habadiliki. Akisema no, No.
No.
Akisema yes, yes.
Ni yes.
Mtu mmoja kwenye mkutano mmoja akaniuliza, akaniambia, "Pastor, kama Mungu abadiliki, no, yes, yes. Alimwambia Adamu ukila utakufa. Nikamwambia ndio, lakini mbona amebadilika? Nikamwambia amebadilika nini? Kwa nini alikuja kufa Yesu akatoa nafasi ya pili? Kwa nini alilolisema lisingedumu vile vile? Sikiliza, sikiliza. Yesu alisema, Mungu alisema hivi, siku ukila utakufa tena kifo cha milele, sio hichi unachokufa leo.
hakika,
Wale mliokuwepo kwenye mikutano siku yote niliwaambia kifo cha leo Yesu anaita nini?
Usingizi.
Sikiliza, Mungu hakubadilisha adhabu, ila aliamua yeye kuichukua ile adhabu. Aliichukuaje? Akaja duniani akafa yeye kifo cha milele. Na ndio maana anasema hivi, kwa kifo nilichokufa mimi badala yenu, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami
Nyote msumbukao nitawapumzisha.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ambaye akaamua kuchukua badala yetu.
Mungu aliupenda ulimwengu
Nisikilize, nilichokuwa nakisema hapa ni ukweli wa Biblia.
Amen.
Huo ndio ukweli wa nini?
Wa Biblia.
Na ndio ukweli. Nisikilize, wewe kama upo hapa unasali siku isiyo ya kweli, na kutuma leo, na kutuma leo, nenda kwa kiongozi wako anayesimamia na unayejifunza naye, mwambie nionyeshe fungu kwenye Biblia linalosema tuabudu siku hiyo ya Jumapili ama tuabudu siku ya kwanza ya juma. Hatoipata. Nisikilize. Unajua, baadaye baadhi ya viongozi wale ambao niliwasema Masadukayo na Mafarisayo wasiosema ukweli wa Mungu wakakaa vikao wakaamua eti kwa sababu Yesu alifufuka Jumapili, mnaonaje tukiabudu siku hiyo? Maana ni siku aliyofufuka. Lakini hao ni binadamu. Mungu angetaka tuabudu siku aliyofufuka Yesu, angetuambia katika Biblia, maana ndiyo maneno yake matakatifu yaliyo ya kweli. Mungu angetuambia hivi, sasa hivi jamani, mnaabudu siku ya saba, mbeleni nikija duniani nikafa na mwili wa kibinadamu, ile siku nikifufuka muabudu siku hiyo. Lakini hata Yesu mwenyewe alipokuwa duniani angetuambia kama imebadilishwa sasa ni lini? Ni Jumapili. Wangapi wananielewa? Wangapi wanasema Mungu sasa tusaidie? Huu ndio ukweli tunaopaswa kuutii na kuenenda. Na kama ndilo hitaji lako, simama unaposema huu ndio ukweli ninaotaka kuutii na kuutenda maishani mwangu. Lakini leo natamani msogee mbele muombe pamoja na mimi. Wale wanaosema pastor, sio kusimama tu, lakini tunatamani utuombee kwa ukweli tulioujua leo, tuanze upya pamoja na Mungu. Pita mbele nikuombee. Yule anaosema kutoka moyoni, mchungaji, nashukuru sana, umenisaidia kujua huu ukweli. Sasa nahitaji Mungu kwanza anisamee, cha pili anisaidie niweze kuanza upya pamoja naye. Kama yuko mtu wa hivyo, tafadhali nataka niombe kwa ajili yako. Pita mbele wakati huo wazee wa kanisa wakikupokea na kukupatia mkono, waliye pamoja nasi katika huu mkutano ama timu nzima iliyokuweko mahala hapa. Sogea mbele rafiki yangu, wakati kwaya ikiwa inaimba wimbo, wewe sogea mbele hapa, na mara baada ya huo wimbo nitaomba kwa ajili yako. Njoo mbele tuombe pamoja. Wale wanaosema imetosha sasa, huu ndio ukweli naopaswa kuutii, napaswa kujitoa kwa huyu Mungu, napaswa kusalimisha maisha yangu kwake, napaswa kumwacha yeye awe kila kitu, na ninapaswa kufuata maelekezo ya Biblia, lakini sio maelekezo ya binadamu wanavyosema. Wakati wanakwaya wanajipanga kuimba, tafadhali mara baada ya huu wimbo nitaomba kwa ajili yako. Mara baada ya huu wimbo nitaomba kwa ajili yako. Sikiliza rafiki yangu, watu wengi leo duniani wanafanya vitu pasipo kujua.
Wako watu wanaomwabudu Mungu si tu wanakosea, lakini mioyoni mwao na nafsi zao zinaamini ya kwamba wanachokiamini ni kweli, lakini kwa sababu walikosa muda wa kujifunza na kujua Biblia inasemaje. Lakini katika viwanja hivi ni kuhakikishie, kila siku tutaangalia, je, Biblia ukweli inasemaje na binadamu wanavyofanya wanafanyaje, alafu nitakuachia maamuzi yako wewe kuamua aidha kumfata Mungu ama kufata mapokeo ya wanadamu. Karibuni kwaya.
Musa alipopanda mlima Sinai, Musa alipokea amri za Mungu 10. Zote zilitoka kwa chanda cha Mungu, zilikuwa zote amri za Mungu 10. Musa, Musa, Musa zitangaze kwa taifa langu Wanaisraeli, wote wazishike 10. Musa, amri ya kwanza, usiwe na Mungu miungu mingine tena. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya Mungu tena. Amri ya tatu, usitaje jina lake Mungu bure. Musa.
Amri ya nne, ikumbuke
Sabato yake Bwana. Siku sita wewe ufanye kazi zako, siku ya saba Sabato. Siku sita wewe ufanye kazi zako, siku ya saba Sabato. Yesu Mnazareti alipozaliwa, alishika sana amri za Mungu 10. Aliwafundisha wanafunzi wake Wote wazishike 10. Musa, amri ya kwanza, usiwe na Mungu miungu mingine tena. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya Mungu tena. Amri ya tatu, usiheshimu baba pamoja na mama pia.
Amri ya nne, ikumbuke
Sabato yake Bwana. Siku sita wewe ufanye kazi zako, siku ya saba Sabato. Siku sita wewe ufanye kazi zako, siku ya saba Sabato.
Haleluya. Wakati tunaenda kuomba, niseme mambo mawili machache. Lengo la huu mkutano ni kusema ukweli uliokuwepo katika Biblia. Nitoe wito, tenga muda wako, njoo na Biblia yako ili tuangalie Mungu anahitaji nini tufanye na wapi uwepo. Tuombe. Asante Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni. Ninakushukuru sana namna ambavyo ulitupenda na kutupatia kitabu chako kitakatifu Biblia. Na kitabu hiki ndio ukweli unakopatikana. Ukweli hautoki kwa mtu, ukweli unatoka kwako kwa kupitia maandiko yako matakatifu. Leo hii umetuongoza kujua kabisa ya kwamba siku ya kweli ya ibada ni Jumamosi. Ndivyo ilivyo katika Biblia. Mungu wangu, sisemi wasioabudu siku hiyo wanakukosea ama hawafai, lakini kiukweli wanapaswa kuabudu iliyo siku yako. Nami nakusihi tusaidie wanadamu wako, tupatie masikio na moyo wa kusikia, na hata wale wanaoabudu siku zisizo sahihi mbele zako, lakini Mungu wangu, kwa kutokujua na kujifunza Biblia, nami nakuomba kwa kujua ukweli huu ukatusaidie sasa kukuchagua wewe. Tusaidie sasa kuishi kulingana na maelekezo yako. Wako watumishi wako waliojitoa kwako baada ya kusikia ukweli huu, nami nakusihi ukawasamee dhambi na mapungufu yao, na wanapoanza upya pamoja nawe, nakusihi simama upande wao, wapatie nguvu na uwezo, wape uweza wa kushinda na kusimama imara kuitetea haki yako katika kila jambo, wakasimame kuwa waaminifu. Tunapotawanyika sasa, nenda pamoja na kila mmoja wetu. Tena ikikupendeza, tulete kesho kusikia tena maandiko yako yanavyosema ukweli tunaopaswa kuuamini na kuutii. Ni katika jina lako takatifu Kristo Yesu tumeomba, amina. Mungu awabariki.